Sasa hivi wako vizuri na amempa mpaka mtaji wa biashara. Yeye ataeleza mwenyewe.
Kumbe nimegundua hamtaki kusikia mambo ya hela, ndio maana shangilia yenu ni ndogo. Tuongelee nini sasa mnachotaka kukisikia? Roho ya utua. Haleluya. Wow. Maria,
Abe,
mbona umeniacha wiki yote hii?
sijakuacha, ila nilikuwa nakukumbuka sana, na kwenye maombi tulikuwa pamoja, na nilikuwa niko nyumbani, lakini nilikuwa hapa kanisani, tulikuwa pamoja.
Hivi hii ni ngozi ndio uliokuja nayo siku ya kwanza, mbona kama unang'aa zaidi?
Leo nina furaha sana kanisa.
Nisubiri kwanza kanisa, ni mimi tu au ni kweli anang'aa? Unajua ukiwa mzazi unatakiwa ujue hadi watoto wako wanatembeaje. Binti yako anaweza akawa anakuficha kitu, lakini ukajua tu huyu hayuko sawa. Mwambie jirani yako tuna mchungaji mwema hapa. Sawa? Oh. Ndiyo Maria, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda sana.
Amen.
Siku ya Jumapili nilikuja hapa madhabahuni, nilimlia Mungu sana sana mpaka nikasikia mbavu yani zinataka kuchomoka, lakini Mungu wa mahali hapa John Mtuka alidhihirika kwangu na akaonyesha ukuu wake juu mbinguni.
Ndiyo. Hallelujah.
Mtoto wangu aliyesema amekata kichwa, lakini alikuwa haongei na baba yake ndani ya miaka hiyo miwili.
Sema alikuwa ongei na baba miaka 2. Na sio hilo tu alikuwa aongei. Naomba tuambie baba yake alikuwa akimuona mtoto wake anatoa maneno gani?
Baba yake akiona mtoto wake hataki asogelee hata kwenye mali zake. Alikuwa kwanza hampendi, na mtoto naye pia alikuwa hampendi baba. Yaani ni mambo mengi yalipita nyuma huko mpaka gerezani alishampeleka.
Baba alipeleka mtoto gerezani.
Ndio.
Nasikia habari hizo. Lakini mnakumbuka siku aliyokuwa analia hapa. Nikiwaambia mkiwa na jambo, Bwana anaangalia machozi yenu. Alilia mpaka alisimamisha ibada. Mpaka nikasema kwa kuwa umelia na machozi yako yamefika, nitakueleza. Nikamueleza na akapokea, akasikiliza. Ndiyo. Sasa hivi wanaelewana.
Jana ilikuwa muda wa saa 6.
Ndiyo.
Akasema mwanangu Mwita yuko wapi? Nikamwambia angalia yule kule anapita barabarani, sijui anakuja hapa wanaenda mazoezini. Akasema muite. Sasa mimi nikawa sijamuita, akamuita yeye, Mwita njoo.
Kama mimi namuona alikuwa amevaa kaptula, pensi.
Amevaa
Nitabiri. Pensi. Nasema mapigo haya kama askari wa Kijerumani na kiatu na soksi, pensi na kiatu na soksi. Tulia baba. Alikuwa amevaaje?
Akamuita, Mwita njoo.
Alikuwa amevaaje?
Alikuwa amevaa pensi, kiatu na soksi nyeusi, na hiyo kaptula ni kama anavyosema ya jeshi, alafu shati la juu ni nyeusi vile vile na ua hapa.
Kapandisha juu. Nilikuwa nataka tu nimthibitishie kwamba na ninyi niwaambie, nikisema kuna kitu naona uelewe. Na mimi kazi yangu sio kuona tu unapata hela lini, unaolewa lini. Natakiwa nione hata yule jirani ambaye anakuazima chombo alafu anakileta na madudu, kabla hujakitumia nikwambie usikitumie. Nikwambie huyo ni shetani, ondoka.
Asante mwanangu. Unamkumbuka tulivyomfungua eh? Hizi zinazokujaga hivi zinatakiwa niwe naweka mfukoni, sio kwenye chombo cha sadaka. Kwa levo yake, alafu yuko safarini. Hichi ni kikubwa sana. Ndiyo mama, tuendelee.
Alivyomuita Mwita akaja. Shikamoo baba. Marahaba. Mwanangu sikiliza. Nakupenda sana mwanangu. Hayo yote ya nyuma tuyaache, hata kama nilikupeleka gerezani, naomba tu nisamee. Mwita akasema, mambo gani hayo baba, mbona mimi sikuelewi?
Ndiyo.
Achana na nayo hayo.
Yashapita hayo.
Yalishapita. Haya, baba akasema, nimekuita hapa mwanangu, nataka nikupe pesa ufanye biashara. Maana naona tu unatembea huna kazi. Leo nataka nikukabidhi nyumba ya biashara na hela ya biashara.
Haya ni mageuzi anayoyafanya Yesu Kristo Ebeneza. Mtu ambaye tulikuwa tunamlilia hakuwepo ibadani, wamekaa wanamfanyia kikao. Tena alikuwa amekaa hivi, mgongo wake ndio meza. Amekaa hivi. Wanamfanyia kikao cha kumuua, atolewe kafara, auawe. Tukaomba kutoka kwenye kuuawa mpaka kupewa mali. Sema asante Yesu.
Asante Yesu,
Uliyefanya kwa wengine
uliofanya kwa wengine utafanya na kwangu.
utafanya na kwangu. Kama ulimgeuza Sauli akawa Paulo,
Kama ulimgeuza Sauli akawa Paulo,
ukamgeuza Hija kuwa Joni,
ukamgeuza Hija kuwa John,
hakuna linaloshindikana kwangu.
hakuna linaloshindikana kwangu.
Usinipite Bwana, napokea baraka katika jina la Yesu.
Usinipite Bwana. Baraka katika jina la Yesu.
Piga tena makofi. Niambie sasa. Akampa nyumba, hiyo nyumba iko wapi?
Ipo Mazizini.
Ipo Mazizini. Na hiyo nyumba mzee alikuwa anafanyia shughuli zake.
Alikuwa anafanyia shughuli zake, zile shughuli zake akasitisha, akamkabidhi mwanaye.
Ameikarabati au iko vile vile?
Iko vizuri, ila amemwambia atamkarabatia leo.
Ambaye atamkarabatia leo.
Mapungufu yale ambayo yaliyopo amesema atayakarabati, itakaa vizuri.
Ndio. Tukiacha hilo, wamepanga biashara gani?
Biashara aliyokuwa amempa ni vinywaji, bia na nyumba ile ya gesi ilikuwa.
Ile nyumba ilikuwa ni gesi. Kwa hiyo amempa aiendeshe yeye iwe biashara yake.
Nataka iendeshe yeye. Ndio
Na hiyo store ya bia amempatia.
amempatia.
Na hela shilingi ngapi?
Hela iko 1,500,000 na amesema akifanya vizuri atamuongezea zaidi.
Sasa wewe usisikie bia ufikiri wamekosea. Yule mzee ni mataifa, amefanya kadiri alivyoweza. Sema amen. Wewe hata hiyo ya maji ya Kandolo unayo, hebu piga makofi mazuri. Huyu ndio Yesu. Amen. Sasa kwa kuwa amekuja kushuhudia, nitampa namna ambayo yeye atatakasa hiyo nyumba na hiyo hela, ili nyumba isiwe kaburi na hela isiwe sanda.
Amen.
Unaelewa eh?
Ndio.
Maana unaweza ukapewa kitu, mtu amelazimishwa kukupa, alafu wakati anakupa bado anataka akuwekee mtego ndani yako.
Amina mtumishi.
Nitakupa maelekezo.
Amina.
Nitakupa maelekezo. Fanya tu sadaka yako ya ulinzi, sadaka yako ya ulinzi kwako na watoto wako ikamilike ili uokoe mambo mengi. Nitakupa maelekezo.
Amina mtumishi.
Pigia Yesu makofi. Jambo jingine?
Jambo lingine ninayo furaha kiukweli. Kwa sababu gani? Mume wangu ile biashara tunayoifanya mimi Yeye. Yaani amehesabia vitu vyote akasema, mke wangu nakukabidhi hii biashara, mimi naenda kufanya biashara nyingine.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani jamaa? Wa baraka, wa baraka, wa baraka, baraka. Tuimbe haleluya, tumekombolewa, amina. Tuimbe haleluya, tumekombolewa, amina. Tumekombolewa, tumekombolewa, tumekombolewa. Mbona kama unataka kukimbia? Haya, nataka useme neno moja niliongea na wewe ofisini. Moja nilikueleza, nilikwambia ilikuwa ni ya wawili, lakini sasa sio mbaya ikatoka hapa. Nilikwambia hivi, wewe utamalizia kitu alichoniambia Bwana, nihakikishe wewe unaanza kuenjoy. Hebu malizia, tuliongea nini?
Aliniambia natakiwa sasa hivi ni enjoy kwenye ndoa yangu.
Niliongeza kingine kuhusiana na pesa, kuna kitu niliongea.
Uliniambia sasa nataka umiliki biashara yako wewe mwenyewe.
Sasa unasahauje maneno kama hayo, kwamba nataka umiliki biashara na ujipigie mahesabu wewe mwenyewe, mtu asikufuatefuate. Imechukua wiki ngapi kutokea?
Hata wiki ijaisha.
Eh?
Hata wiki ijaisha. Maana aliniambia Jumapili.
Imeshatokea.
Na imetokea juma ngapi? Jumapili tena.
Piga makofi kwa Yesu. Uzuri ni kwamba huyu mama, kuna watu wengi sana walijaribu kumtabiria, wachungaji kwa waganga wengi sana, na adui alikuwa ameshameza, aliamini waganga, akaamini watu wengine walikuwa wakimwambia, lakini mimi akaamua kuniamini. Nafikiria kwamba huyu mzee na hela zake, huyu mzee na mali, nakwambia yani nikisema hivyo nasikia ule wimbo wa zamani sana, unasema tutaonana wabaya. Yani huyu mzee ni hatari. Aseme mwenyewe, aseme mwenyewe, hata shilingi 100 iwe imepungua kwenye biashara, ulikuwa uli makofi.
Asante Mungu. Yaani hata nikinunua kile kibakuli ataniambia kwa nini unaharibu pesa yangu. Na hapo anaposema hivyo, huyu teke kisha kufikia. Sasa nikasema haya maisha gani? Hela nashika mimi, lakini nikitaka kununua kitu siruhusiwi. Ila Mungu aliye juu,
Sema Mungu aliye juu. Hawa hawapati hela wiki moja tu yule kule. Wewe namalizia, namalizia tu mmekaa. Njoo, njoo, njoo wewe, njoo, njoo, njoo. Wengine mmeshachelewa. Yaani mimi nasema sema Mungu, eti umekaa hapo kama kuku anataka. Huyu peke yake ndo alikuwa amesimama. Baba, na iwe kama upendavyo. Hela Hela. Lindi, Mtwara, miungu, mizimu, majini, wachawi, waganga wa Lindi na Mtwara, nasimamisha kazi zenu wiki hii. Mwanangu anakuja huko kuchukua utajiri kwa jina la Yesu.
Amina.
Hebu amalize huyu alafu nipigie simu mahali. Kuna simu nataka niipige hapa. Wewe mama,
Watumishi wapendwa, nachotaka kuwaambia,
tulia kwanza. Wewe una shuhuda nyingi sana. Siku umechukua ile nilitengeneza vifaa vya utakaso nikasema kaekeni kwenye nyumba, kaekeni kwenye biashara. Wewe haukuuza mara 10 ya kawaida. Hebu niambie, wewe kuna vitu unanificha.
yaani mchungaji hapa nikianza kusimulia hapa, yaani tutakesha hapa. Kwa sababu gani? Siku ile tumekanyaga hayo maji, nilitoka hapa miguu ikawa inachoma choma, inachoma choma, yani tukarudia tena kunywa yale maziwa, bado yani huku kote kuna niuma, yani kichwa chote kinaniuma. Nikasema sasa hiki nini? Haya, tulivyorudia tena tukaja sasa kupewa vile vifaa vya kwenda kutuweka sawa tusionekane, yani nyumba zetu zionekane bahari. Siku hiyo jamani, nilifanya biashara. Nilifanya biashara sana, alafu kingine ikawa niko vizuri, sijisikii hata sehemu inaniuma. Lakini sasa siku hiyo nilivyoamka kumwambia mwanangu tuje kanisani, aliponikatalia niliumia sana. Nilitoka nyumbani nalia. Kwanza aliponikatalia tu nilisema, Mungu uliye juu, wewe si ndio umeniita niende kanisani kwa John Mutuka? Kwa sababu yule ni mtumishi wako uliyemchagua ili aweze kutuokoa sisi ambao tumebeba mizigo kwa muda mrefu. Huyu mtoto nimemwambia twende kanisani, amekataa, lakini mimi naenda kanisani. Huko huko alikoenda atafuatwa huko huko na Mungu ataenda kumponya. Mimi ninaondoka kanisani. Nilikuja nikalia hapa alivyosema unganisheni na madhabahu, nikachukua ile hela nikaleta nikaweka. Siku hiyo ndio Mungu amenifungua. Leo ni amani kwangu na upendo na furaha. Jamani, naombeni mkija hapa mjiachie, muwe huru, Mungu aingie kati afanye mambo mazuri kwenu.
Haleluya. Akaona mtoto aje akasema atafuatwa huko huko, na alipokuja alipolia hapa tulimpata mtoto hatukumpata. Watu ukisikia nilifanya biashara kweli, uelewe ni biashara. Ni biashara za mamilioni ndani ya siku moja. Sifikiri sisi tunaongea vitu gani. Hawa sio wezi mama. Uliuza milioni ngapi siku hiyo? Hawa sio wezi, uliuza milioni ngapi siku hiyo?
Siwezi. Niliuza milioni 5 wakati mimi nilikuwa nauza 700,000, milioni naenda nyumbani. Lakini sasa hiyo milioni 5.
Sikia hicho. Sikia hicho. Anauza 700,000, akiuza milioni anaona ameuza nene, sio ameuza milioni 5. 5. Mwambie jirani yako, ondoa zege la umaskini huko. Mungu anakuwazia mema. Haleluya.
Amen.
Anayo mengi sana. Mungu akubariki mama.
Amina.
Inua mikono yako nikuombee. Baba, mama huyu niwe mchungaji mwema. Sijawahi hata nyumbani kwake sipajui. Hata namba yake ya simu siku niliyompigia, nilimpigia kumwelekeza maombi. Baba, huu mkono niliyoushika, natoa vitu ambavyo vilikuwa vimebaki kwenye ulimwengu wa roho ambavyo aliwekewa kama pete za majini ya bahari ambavyo alikuwa amewekewa, Ambapo alikuwa akifanya biashara, na hata sasa hivi japo amekabidhiwa biashara, angekuwa anaona anauza, lakini pia wangekuwa wanajaribu kuiba uchumi. Ninatoa, natakasa hii mikono kwa jina la Yesu, ninamwekea ulinzi, ninambariki, alichopewa kisinyang'anywe, na kila aina ya unga wa kipepo ambao alikuwa ameingiziwa na umwaga, na umwaga, ndio namwaga, namwaga, natoa, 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 najua kilichomo, najua kilichomo, najua kilichomo, najua kilichomo, najua kilichomo, najua kilichomo. Nainamisha kichwa na kung'uta kwenye masikio, na kung'uta kwenye masikio, na kung'uta kwenye masikio, na kung'uta kwenye masikio katika jina la Yesu. Na kung'uta, natoa, natoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unga wowote wa kipepo natoa, natoa, natoa. Huyu sio boya bwana, hii pesa ni yake. Mmeshampa biashara, biashara ni yake, hamwezi kumfanyia mauzauza. Nakataa mauzauza, nakataa mauzauza, nakataa mauzauza, nakataa mauzauza. Hii biashara ni yake, nakataa mauzauza. Hamwezi kumpa kiini macho, hamwezi kumpa kiini macho, hamwezi kumpa kiini macho. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tishu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka watu wazito hapa. Mpe tishu huyu ateme huko, kuna vitu anatema. Vipi? Mungu nisaidie hao watu wangu, si wamewekwa mawe. Baba, kama kuna mawe natoa. Watu watatu wanashindwa kujiongeza. Nisaidie sasa kuinuka. Naomba nikuguse tumbo lako tafadhali. Naambiwa hata unga mwingine wa kuzimu walikuingizia kwenye tumbo, na wanajaribu kuambia unga ufunge funge utumbo wako kama wakishindwa kupata mali kwa njia wanazotaka. Sasa acha nifanye kazi yangu. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Where is the Redeemer? Shika tumbo lako. Shika tumbo. Piga goti, piga magoti mchungaji. Liko mikono yote miwili. Usigandamize sana, kidogo kidogo tu, kidogo kidogo. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu. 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 Nayeyusha, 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 nayeyusha. Mlaze upande sasa, mlaze ubavu. Mlaze ubavu. Wewe kwanza simama pale. Nje nikutie viboko. Simama pale. Simama pale kwanza. Unatuchelewesha si kwenda mbinguni. Ndio. Ehe, gandamiza tena kwa jina la Yesu. Wewe njoo usimame nyuma yake huku. Mlaze kabisa ubavu, mlaze ubavu, mlaze ubavu. Hivyo hivyo, mlaze hivyo ubavu. Ndio, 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 ndio. Baba, natoa. Natoa. Weka kidole kwenye utosi wake hapo. Nashusha ufalme uliokuwa unampandia juu yake, ufalme wa kuzimu. Na hii biashara hatonyang'anywa, hatoibiwa kimazingara, na wala ile nyumba haitakuwa kaburi la mtoto wake, wala ule mtaji hautakuwa sanda ya mtoto wake. Kila kitu ni mapinduzi. Teknolojia waliofikiri wanaifanya wao, mimi nimeshaishinda. Mimi nimeshaishinda. Naungua ufalme wote wa giza kutoka utosi wa kichwa mpaka kwenye magoti, naleta mpaka kwenye miguu, naleta mpaka kwenye miguu, natoa hadi kwenye nyayo kwa jina la Yesu. Simamisha.